Karibu sana, tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa hii neema. Karibu tena kwenye semina yetu ya nguvu ya maombi, na hii ni sehemu ya 14 ambayo tutazungumzia vizuizi 10 vya kutojibiwa maombi. Na kama unajiunga unaweza ukaendelea kufuatilia hizo sehemu zingine, na Mungu atakubariki sana sana. Sasa mstari wetu ambao tunasimamia ni wa Filipi 4:6 unaosema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Suluhisho la matatizo yote unayoyajua ni maombi. Lakini ili uweze kuomba vyema lazima uwe na maarifa. So leo nitakufundisha vizuizi 10 vya kutojibiwa maombi. Na maana yake ni nini? Maana yake haya ni mambo ambayo ukiacha utaanza kuona majibu ya maombi yako. Sasa process ya wewe kuwa mtu mwenye ufahamu wa maombi ni mchakato ambao sio wa siku moja. Kwa hiyo vitu ambavyo nitakufundisha ni vitu ambavyo hakikisha unavifanya na utaona matokeo makubwa sana. Amina. Kizuizi cha kwanza ni uhaba wa neno la Mungu. Kwa sababu kwanza nilikwambia kwenye sehemu za mwanzoni kwenye kiini cha maombi nikakwambia huwezi ukamwomba Mungu usiyemjua. Okay? Na njia ya kumjua Mungu ni kupitia neno lake, Biblia takatifu. Sasa watu wengi wanaassume wanamjua Mungu na wala hawasomagi Biblia, lakini wanasema Mungu namjua, ameumba mbingu na nchi. No, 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 no. Ngoja nikwambie, Mungu mwenyewe kabisa ambaye unapaswa umjue wewe sio Mungu wa kusimuliwa. Ni Mungu ambaye wewe utasoma kwenye neno la kumfahamu na atajifunua umjue kupitia neno lake. Watu wengi hawasomi neno la Mungu, lakini wanataka kuomba wajibiwe. Nataka nikwambie, huwezi ukajibiwa, huwezi ukahusiana na mtu usiyemjua. Yaani usitegemee unaweza ukanipigia simu mimi na hunijui ukaniomba hela alafu nikakutumia hela. Impossible. Huwezi ukampigia mtu tu simu alafu ukamuomba kitu alafu akakupa na hakujui. Ndicho ambacho tunafanya Wakristo. Njia pekee ya kumjua Mungu, njia rahisi ya kumjua Mungu ni kupitia neno lake. Sema amina. Kwa hiyo hakikisha unasoma Biblia. Ukisoma Yohana 15:7 utagundua Yesu anazungumza kwa habari ya kwamba ili sisi tuweze kujibiwa ombi lolote. Naomba ukasoma Yohana 15:7 itakusaidia. Yohana 15:7 itakusaidia sana. Ili tujibiwe ombi lolote ni lazima tujae maneno yake, tukae ndani yake. Manake lazima tuwe na neno la Mungu ndani yetu. Neno la Mungu linachofanya ni nini? Neno la Mungu linatutakasa ndani yetu. Na kupitia kututakasa, ukisoma Yohana 17:17 utagundua kupitia ule utakaso ndani yetu kwenye mioyo yetu ndiko ambako tunapokea majibu. Mithali 16:1 inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu hutoka kwa Bwana. Maana yake ni nini? Ili Mungu atujibu tunahitaji kuandaa mioyo yetu. Moja ya njia ya kuandaa mioyo yetu ni kujaa neno ndani yako, neno la Mungu. Hapa utajua kwamba ninachokifanya sio sahihi, ninachoomba sio sahihi, ninachoomba Mungu alivyo ana sifa hii. Kwa mfano, wewe unaenda mbele za Mungu una uchungu, si ndio? Alafu unapiga magoti unaomba, unamwambia Mungu, naomba unisaidie kurudisha ndoa yangu. Nataka nikwambie ule uchungu ni definition ya kwamba huna mahusiano na Mungu. Nilikwambia kabla hujaomba maombi ya mahitaji lazima uwe vizuri kwenye maombi ya rohoni. Sasa mtu ambaye yuko vizuri kwenye maombi ya rohoni hawezi akawa na uchungu, kwa sababu kupitia sifa, kupitia kumwabudu, kupitia toba, hivyo vitu vinafutika. Lakini ukienda moja kwa moja unataka hiki, unataka urudishiwe, unataka mme, unataka, lakini una uchungu ndani yako. Maana yake nini? Umefeli kuandaa moyo wako, na hivyo umefeli kupokea jibu kutoka kwa Bwana, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, na haya maandalio ndo yanaamua majibu ambayo Mungu atakupa. Sema amina kama unanielewa.
Hiki ni kitu ambacho unatakiwa tukielewa, watoto wa Mungu. Na ili moyo wako uweze kutakaswa, moja ya njia ya kutakasa moyo ukiachana na damu ya Yesu ni neno la Mungu. Sema neno la Mungu. So lazima tusome. Unaweza kuwa unafikiri unasoma tu Biblia unapoteza muda, lakini I'm telling you, the more unazidi kuisoma Biblia utaanza kuona ndani yako kuna vitu vinaanza kuingia. Kuna hasira unaanza tu kuona, kuna vitu ulikuwa unavichukulia hivi unaanza kuviona tofauti. Why? Because Yohana 17:17 inaweka wazi kwamba ili neno sisi huwa linatutakasa. Amen. Naomba niende kwenye kizuizi namba 2. Maana yake ili sasa ujibiwe maombi yako lazima ujae neno. Okay? Soma Biblia, mtoto wa Mungu. Tuna utaratibu hapa nikasema at least kila siku soma hata sura 4. Basi kama unaona shida kwa mwezi soma kitabu kimoja, anza na Agano Jipya. Kwa nini nakwambia hivyo? Neno ni la msingi sana. Yes. Unajua mtu aliyejaa neno hata ukishamuombea ukimwacha, adui anakosa mlango kwa sababu analijua neno, maana yake ana maarifa. Ni ngumu sana yeye kunaswa na adui kirahisi. Sema amina. Namba 2, okay, ni kizuizi kingine ni kukosa uhalali kwa Mungu. Kuna watu nilifundisha, si ndio, somo la uhalali, kanuni ya uhalali. Sasa nataka nikwambie hii kanuni ya uhalali ina vitu vingi sana na nitafupisha tu kwa sababu unaweza ukaenda kusikiliza kwenye zile sehemu zilizopita. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kama Mungu hana uhalali na wewe, maana yake maombi yako ni ngumu kuyapokea. Akukujibu ni ngumu. Uhalali maana yake nini? Mungu kutokuwa na uhalali na wewe maana yake ni kuishi maisha ya dhambi, kuwa kwenye maagano ya giza, kuishi maisha ya mchanganyo, waganga unaenda kanisani unaenda, lakini kuwa na vitu ambavyo ni vya adui. Kwa mfano, kuna watu mna madawa, mna pete za kiganga, mmepewa mavitu ya kuvaa na waganga, mmepewa mavitu ya kuoga kwa waganga. Vile ni vitu ambavyo vinampa uhalali shetani. Ukipiga maombi mbele za Mungu kunakuwa na uzio. Shetani mwenyewe anakushangaa, unaomba nini wakati wewe ni wa kwangu? Umenielewa? Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu hawezi akafanya chochote kama hana uhalali na hilo jambo. Ndio maana lazima tutangulize toba, kuomba maombi. Watu wengi tunataka vitu ambavyo tunavitaka, hatujui Mungu anataka nini. Ndio maana tumeishi maisha ambayo Mungu hatujibu. Yaani wewe unataka nyumba tu, hujali Mungu anataka nini. Mungu anataka usafishe moyo wako ili jawabu aliachilie kwenye moyo. Lakini moyo wako ni mchafu tayari kwa sababu umeshachanganya kwenye ufalme wa giza. Remember, giza maana yake uchafu. Tayari moyo wako umechafuliwa. Why? Kwa sababu umejifungamanisha na ufalme wa giza. Amen. So ukitaka kupokea majibu ya maombi yako lazima uwe na uhalali na Mungu. Na kuwa na uhalali na Mungu ni kuwa na mahusiano na Mungu. Maana yake kuwa na mahusiano na Mungu lazima uwe mtu wa maombi kila wakati. Maana nikakwambia hivi, kujibiwa maombi ni process. Sio kwa sababu umeanza kuomba leo ndo uombe ndo leo. No, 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 lazima ukubali pia. Kama ambavyo ulikuwa mbali na Mungu, kubali basi, hata kama akikaa kimya, endelea, usikate tamaa. Sema amina. Hii itakusaidia sana. Okay? Hii itakusaidia sana kuhakikisha una mahusiano na Mungu. Watu wengi wanataka wajibiwe. Yaani unaenda mfano, unaishi maisha ya uzinzi na pengine hapo umepiga magoti, lakini mawazo yaliyopo hapo ni kuwaza kwenda kwa dada fulani mkaanguke dhambini tena kwenye dhambi ya uzinzi, na wala huwa hukumbuki kutubu. Tatizo sio dhambi, tatizo ni kwamba je, una moyo wa toba? Watu wengi hapo shetani amefaulu. Unafanya dhambi haikuumi, yaani unachukulia tu kawaida. Ukitaka kujua unakuwa kiroho, lazima ifike hatua ukifanya dhambi usikie ndani yako kuna kitu hakipo sawa, ukimbilie toba. Ngoja nikwambie, Mungu anamsifu Daudi kila wakati kwenye maandiko. Sio kwa sababu jamaa alikuwa mtakatifu sana, no, alikuwa na moyo wa toba. Tunaona anaanguka kwenye dhambi ya uzinzi na mke wa Uria, si ndio? Lakini alichofanya nini? Kukimbilia toba. Shida sisi toba hatutaki, na hata toba zetu sio za kweli. Unatubu unarudia kesho. For what? Kwa unakuta maisha mengi tunayoishi shetani na uhalali ameyashikilia. Kwa hata ukiomba Mungu mwenyewe yuko, shetani anakuambia huyu ni wa kwangu. Ngoja nikwambie, ukiwa na uhalali na shetani, maana yake yale mapepo yaliyokaa angani, maombi yako yakija yanayaona kwa sababu tayari wanakudominate, wanakutawala. Ngoja nikwambie, huwezi ukamtukana bosi wa nyumba yako Na hauna jeuri yoyote ya kumtukana mtu ambaye anakulisha chakula na kuletea kila kitu. Huna jeuri ya kumtukana bosi wako. Umenielewa mpaka hapo eh? Yes. Kwa in short ndo hivyo. Yaani wewe unajaribu kuomba Mungu akupe kitu ambacho bosi wako hataki. Unadhani utakipata? Si atasema hapana. Na of course by the way anakudominate, anakutawala. Kwa yale maombi ambayo yanatoka huku chini yanaenda kwenye anga, yakifika pale kwenye anga yanazuiliwa. Kwa sababu ngoja nikwambie, moja ya matokeo ya shetani kuwa na uhalali na wewe ni kwamba hata anga lako la maombi anakuwa analitawala yeye. Mtu yoyote aliyefungwa anga lake la maombi hawezi kuona majibu. Ukisoma stori ya Danieli utagundua kumbe maombi, kuna malaika maalum ambaye huwa analeta maombi, analetaga majibu. Sasa ngoja nikwambie, ukisha yanapenya kwanza, alafu yanaletwa na malaika. Umenielewa eh? Yes, kwa njia hiyo. Lakini pia maana yake yana process ya kwenda, yakiwa yanaenda yanaenda kama mvuke. Sasa yakiwa yanaenda kabla hayajafika kwa Mungu, kama shetani ana uhalali na wewe, yale majeshi yake yaliyokaa kwenye anga la pili yanazuia, kwa sababu yanaona ni wa kwetu huyu, na huna nguvu ya kupigana nayo kwa sababu uko chini ya bosi wao. Kwa waganga unaenda wapi unaenda. Ndio maana watu wengi hawaoni majibu yao. Kwa hiyo hata huyo malaika wa kuchukua majibu kutoka kwa Mungu alete, huo muda hana, kwa sababu haya maombi yenyewe hayafiki kwa Mungu, yanazuiliwa. Kasoma Isaya 59:1-2. Maisha ya dhambi yamefanya watu wengi wakawa mateka wa shetani. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Biblia si inasema hivyo? Ukishakuwa wa Ibilisi, maana yake una uhalali kwa Ibilisi. Mambo yako mengi utayafanya hayawezi yakawa na matokeo. Sisi tunataka Mungu atujibu, lakini hatujui kuna kanuni za kwamba ili Mungu atujibu lazima tuwe na uhalali kwa Mungu, lazima tuishi maisha sawasawa na Mungu anavyotaka. Na huwezi ukaishi maisha sawasawa na Mungu anavyotaka kama hauna neno ndani yako. Yes. Yaani dhambi utaona ni kawaida. Ndio maana kuna mtu utamwambia vitu alafu ataanza kukuuliza maswali mpaka utasikitika. Why? Hana neno ndani yake. Biblia hasomi. Biblia, ngoja nikwambie, sio yale maneno unayoona. Unaposoma Biblia huwa kuna kitu kinaitwa mafunuo, revelation. Kuna vitu utaanza kujifunza ambavyo havijaandikwa pale, lakini Roho Mtakatifu anaanza kukufundisha. Amina. Yes. Namba 3 ni kuchoka kuomba. Ukisoma Luka 18:1 ukiendelea, imetupasa kuomba bila kukoma. Haleluya. Imetupasa kuomba bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Tunaona baba mmoja ambaye alikuwa anafuatilia kesi ya mama mmoja. Yule mama akawa anaenda kila siku anagonga, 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 anagonga. Huyu jamaa kuna siku akasema, kwa hali hii huyu mwanamke atanisumbua sana, ngoja nimsaidie tu hicho anachokitaka. Alafu Yesu anafananisha huu mlango sawa na kwamba yule mama mjane ndiye sisi, alafu yule bosi ni Mungu. Yaani hata kama Mungu hana tabia hiyo by the way, lakini anajaribu kutuonyesha kwamba kama Mungu ni mwema, kama huyu mtu ambaye alikuwa muovu, si ndio? Aliweza kumpa majibu huyu mama, kumsaidia. Huyu Mungu tukiendelea kuwa tunaomba kila siku hata tujibu. Hiyo ndo maana ya maombi bila kukoma. Watu wengi vizuizi vyao vya kujibiwa maombi ni wanaishia njiani. Wanaishia njiani. Na ngoja nikwambie, ukitaka kujua kama maombi yako yamekaribiwa kujibiwa, kuna hali ya kukata tamaa. Ukiona unakata tamaa kwenye maombi, ulikuwa umefunga siku 21, umefika siku ya 18, unaweza anaishia njiani. I'm telling you, siku ya 20 hapo ndo ilikuwa siku ya maombi ya kujibiwa. Ukiishia njiani umeacha maombi yako, umeacha majibu yako, umeacha muujiza wako. Tunapaswa kuomba bila kukoma. Sasa mimi kuna wengi wananitafutaga, mtumishi, nimeomba sana, nimeomba sana. Unamuuliza umeomba? Ulikuwa unaomba? Naomba dakika 5, dakika 5, dakika 5 kweli. Alafu nasema umeomba sana. No, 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 no. Haiko hivyo. I'm telling you, haiko hivyo. Kuna wenzao wanaomba masaa 6 kila siku na hawajajibiwa. Huu ni mwezi wa 4. Umenielewa? Wewe unasema vipi? Unatoa wapi nguvu za kusema umeomba sana? Unatoa wapi hizo nguvu za kusema umeomba sana? Na hiyo ni kujihesabia haki.
Ni kuona kama unastahili kujibiwa. Ukishajistahilisha, kumbuka kwenye huu ufalme Mungu hana muda wa kukustahilisha, anakuacha. Unaona, nimeomba sana, nimeomba sana. No, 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 no. Hiyo ni dalili ya kwamba umekosa kitu kinaitwa maarifa ya kiroho. Unajihesabia haki. Wewe una tofauti na Mfarisayo aliyekuwa anasema naomba mara ngapi kwa hivi naomba. Lazima ufike sehemu ujue hivi, japokuwa nimeomba hivi, kuna watu wanaomba zaidi yangu na hawajapokea. Kwa hili ni swala la kumshukuru Mungu tu. Najua atanijibu. Usije ukachoka kuomba. Unaomba kidogo tu umechoka. Nimeomba mno, umeomba mwezi mzima. Kuna wenzao wanaomba uzao, walipata mtoto baada ya miaka 12. Yule mama ametoa mimba 6 alisema, sio kama mnamkumbuka. Mimba 6 zinatoka. Hakukata, ya kwanza imetoka, ya pili, ya tatu, hakuchoka kuomba, akaendelea kuomba. Mungu akaja kumpa watoto watatu mara moja. Kwa nini wewe unachoka? Haleluya. Kwa lazima usichoke kuomba. Kizuizi kikubwa cha watu wengi wanaishia njiani kabla ya muujiza wao. Endelea kuomba, mtoto wa Mungu, usiache. Umefungwa na adui, una kizuizi, usiache kuomba, endelea kuomba. Haleluya. Namba 4 ni kutokutoa sadaka. Kutokutoa sadaka kiukweli, kwa sababu ngoja nikwambie, unaweza kuwa unaomba lakini maombi yako hayana ukumbusho. Ukisoma Matendo ya Mitume 10 kuanzia 1 utagundua kilichofanya Kornelio akumbukwe na Mungu ni pamoja na sadaka. Kama ambavyo sadaka hunena, sawa sawa na sadaka ya damu ya Yesu huwa ina tabia ya kunena, ndivyo ambavyo sadaka hata ya fedha huwa ina tabia ya kunena, ya kumkumbusha Mungu. Umenielewa eh? Yes. Kwa hiyo watu wengi sana hawapokei kwa sababu wamefeli kwenye swala la sadaka. Yaani wanafikiri wanatoa hela. Yaani unajua kuna tofauti ya hela na sadaka. Kuna dada mmoja alikuwa anatuma sadaka akaniambia, "Mtumishi, nataka kukutumia hela." Nikamuuliza, "Unataka kutuma hela au sadaka?" Kwa sababu mimi huwa sipokei hela, mimi napokea sadaka. Ukinitumia hela siwezi kupokea. Na by the way, hela haiwezi kukusaidia. Umenielewa? Hela haiwezi kukusaidia, ila sadaka itakusaidia. Hatumpi Mungu hela, tunampa sadaka. Sadaka maana yake kujitoa. Umenielewa eh? Tunajitoa. Hautoi kwa sababu unaimudu. Umenielewa eh? Sijui kama tunaelewana. Ngoja nikupe ushuhuda wa dada mmoja. Kuna dada mmoja alikuwa amefungwa kutokana na jina, yaani alipewa jina la bibi yake ambaye alikuwa mchawi. Kwa roho ya uchawi ikawa inamfuatilia, ikawa imemzuia kwenye maeneo mengi sana. Umenielewa? Kwa hiyo kwenye deliverance akawa amefunguliwa na Yesu. Alivyofunguliwa, kama kawaida, watu wengi wakifunguliwa wanachukuliaga kawaida. Baada ya kufunguliwa akaendelea tu kuishi. Baada ya miezi 6 mapepo tena yakaropoka yale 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 yaliyokuwa amemfunga mwanzo. Alafu Roho Mtakatifu akasema huyu amefungwa tena kupitia jina kwa sababu hakutoa nini? Sadaka. Na ni kwa sababu alifungwa kwa sadaka. Watu wengi mmefungwa na sadaka. Mfano wachawi. Mchawi hawezi akakufunga. Mchawi anajua akikufunga tu kawaida, siku ukifunguliwa ndo umemwacha. Kwa wanachofanyaga wanaambatanisha na sadaka. Watachinja mbuzi, watachinja kuku, umenielewa? Watanuiza, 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 watatamka, alafu watatoa sadaka kwa shetani. Alafu shetani anawapa backup kwenye kile kifungo. Umenielewa? Huyu dada maana yake kama angetoa sadaka siku amefunguliwa, sawa, maana yake ile roho isingepata mlango. Umenielewa? Kuna maombi unaweza kuwa unaomba alafu upokei. Kwa mfano, unaweza kuwa unaomba kitu fulani alafu ukipokei kwa sababu umeshindwa kuweka sadaka, kutoa sadaka. Kwa mfano, una maombi labda ya kujitenga na mizimu. I'm telling you, lazima umuombe Mungu akupe maelekezo ya kutoa sadaka. Mwambie Mungu kwamba sadaka ipi nitoe, kwa sababu mizimu imekufunga kwa sababu ulitoa sadaka. Hakuna mzimu ambao unakufunga bila sadaka.
Asilimia kubwa ya vifungo vya kichawi vya ufalme wa giza ni kupitia sadaka. Na shida Wakristo wengi ndio maana wanaishi kwenye vifungo, hawajajua nguvu ya sadaka. Umenielewa eh? Yes. Na wengi wanachukulia kawaida. Kwa mfano, alikuwa amefungwa labda na kifungo cha labda kifungo chochote kile. Moja ya sadaka ambayo ni ya muhimu ni sadaka ya shukrani, especially baada ya kufunguliwa. Kwa sababu Biblia inasema hivi, atoae dhabihu ya shukrani ndiye anayenitukuza. Swala la kumtukuza Mungu sio kusema tunakutukuza, sifa, utukufu ni kwako Bwana. Mungu anataka dhabihu ya shukrani. Watu wengi mnafunguliwa mnajisahau. Ndio maana utafunguliwa leo, kesho sasa unaona hali kama iko pale pale. Kwa sababu unakuta hicho kifungo ulifungwa na sadaka. Wewe unasubiri mtumishi akwambie toa sadaka. Na akisha akwambia toa sadaka, utamuona kama mfanyabiashara. Umenielewa? Kwa anachofanya anakufundisha, alafu anayaacha juu yako. Ukiona umeelewa, utafata kanuni ambazo zipo. Watu wengi sana wamefungwa kwa sadaka. Majina tu napewa, inachinjwa mbuzi. Umezaliwa siku hiyo mbuzi. Mara umeenda huko kwenu kijijini umechinja mbuzi, na wewe umefungamanisha, umekula na ile nyama. Na sadaka lazima ujue, Biblia inasema sadaka ya mtu muovu ni chukizo mbele za Mungu. Maana yake, ngoja nikwambie, haya mambo yote ninayokuambia yanategemeana na mahusiano ulionayo na Mungu. Sawa, sio shortcut. Haya ninayokuambia sio shortcut. Sababu kuna mtu atakuja, basi nitakuwa natoa tu sadaka, nitatoa sadaka, nitatoa. Ndio, kuna watu walifunguliwa baada ya kutoa sadaka, lakini nataka nikwambie hao watu walifuata kanuni, walihakikisha wamejitakasa kabla hawajatoa sadaka. Yesu anasema hivi, kama mna ugomvi na mtu huko mliko, si ndio? Mpo kwenye ugomvi na mtu, anakumbusha, anatuambia hakikisha kwanza umepatana na huyo mtu. Kasome Mathayo 5:23 hadi 24. Hakikisha umepatana na huyo mtu. Maana yake anasema sadaka yako iache madhabahuni, kapatane na huyo mtu ndio uje utoe. Maana yake ukiitoa kabla hujapatana na huyo mtu haiwezi kupokelewa. Umenielewa eh? Haya ni mafundisho ambayo yatakusaidia. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye utakuwa serious na kutoa sadaka, utamshangaa sana Mungu. Lakini hautaishia tu kuwa serious na kutoa sadaka. Lazima uwe serious na maisha matakatifu. Yes. I'm telling you. Sadaka ni fumbo, na siku ukija kujua maisha yako yatabadilika. Namba 5, kuomba vibaya. Biblia inasema mnaomba na hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya. Soma Yakobo 4:3. Naomba hivi vifungu ninavyokuambia unaenda unavisoma. Yakobo 4:3. Na vibaya kwa sababu gani? Mnaomba kwa ajili ya tamaa zenu nyinyi wenyewe. Yaani kuna mtu anaomba Mungu ampe utajiri ili akiwa tajiri amkomoe ex, yule ex wake aliyemwacha, amuonyeshe kwamba ana fedha. Kuna mtu anaomba maombi, kwa mfano kuna mtu ana ugonjwa labda wa kaswende, anamuomba Mungu amponye, lakini kichwani mwake anawaza akipona, lakini kichwani mwake anawaza kwamba akipona ataenda kuwaonyesha sasa kwamba amepona. Umenielewa eh? Maana yake huyu anaomba kwa tamaa zake mwenyewe, yaani anapata sio kwa ajili ya ufalme wa Mungu, si kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ila apate ili akafanye dhambi. Ukiona unaomba kitu alafu hicho kitu kikipata kikupelekee kumkomoa mtu, kujionyesha, maana yake unaomba vibaya. Maombi kama hayo huwa hayajibiwi. Umenielewa eh? Yes. Yaani unaomba Mungu akupe kazi ili ukipata kazi uanze sasa kupiga picha, uanze kuenda maeneo waonyeshe kwamba uko vizuri. Mungu afanyage hivyo vitu. Kama ndani yako unaona ni lengo la ni tamaa zako binafsi, hiyo ni shida. Kuna watu wanataka fedha ili ale bata.
Anawaza kabisa, nikipata fedha mimi nitakuwa nanunua hawa wadada hawa. Nikipata hela mimi, si wananikataa sasa hivi, ngoja nipate hela. Watanikubali tu kwa sababu pesa si sabuni ya roho. My friend, unawaza upate halafu napiga magoti kwa Mungu? Hapana. Hautapokea. Umenielewa? Kwa lazima tuangalie kabla hujaomba, lazima uangalie kusudi la wewe, kwa nini unataka Mungu akupe? Ndio swali analouliza. Ukiona sababu ni binafsi, oh, nataka unisaidie ili nijenge nyumba, oh, nataka nisaidie ili nisomeshe watoto. Hivyo ukiweka vipaumbele vya kwako huwa ni ngumu. Mungu huwa akitaka kubariki mtu anataka akufanye wewe kuwa baraka kwa wengine, lakini kwa sababu gani? Lengo ni ufalme wake. Cha kwanza kwa ajili ya utukufu wake, cha pili kwa ajili ya ufalme wake, na cha tatu ndo wewe. Umenielewa? Ndio maana lazima utengeneze moyo wako kabla hujaomba kwa Mungu. Je, una moyo wa kusaidia watu? Una moyo wa kupenda watu ili akikubariki ufanyike baraka? Sasa we ni mchoyo, alafu nategemea kuomba kweli upewe, wakati anajua nikikupa utaficha. Hadi chakula unafichaga muda mwingine, rafiki yangu. Ukisikia hodi, chakula uvunguni. Kuna vitabia tabia tu ukiwa navyo ni vizingiti vya kupokea majibu ya maombi. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa nakufundisha hivi vitu vikusaidie. Sawa eh? Vitakusaidia sana ukivifata. Yeah. Kwa hiyo kuna watu hawapokei kwa sababu wanaomba vibaya. Namba 6 ni kukosa imani. Utasoma Marko 11:29, lakini pia utasoma Marko 9:23. Yote yawezekana kwa yule aaminie. Manake kama hauamini hauwezi kupata chochote. Imani ndio mkono wa kupokea, nimefundisha kwenye sehemu nyingine. Maana yake ukikosa mkono, hata Mungu alitaka kukupa atakosa wapi aweke, kwa sababu huna imani. Imagine mtu umetoka kuomba kitu, alafu unamaliza tu kuomba pale unawaza, sijui Mungu kweli atanipa. Wewe tayari umesha sita sita. Biblia inasema nini? Yeyote anayeomba hakikisha akiomba akiamini ndani yake bila kusita sita, huyo atafanyaje? Atapokea. Lakini ukisita sita huwezi kupokea. Maana yake ni alama ya kukosa imani. We imagine unaomba kitu alafu unamaliza kuomba hapo hapo unaanza kuwaza, sijui nitajibiwa. Ila siwezi kujibiwa jamani. Ni sawa sana umetoka kuombewa sasa hivi unaona uko vizuri kabisa, alafu unamwambia mtumishi, naomba na jioni uniombee. Yaani wewe unachosema ni hivi, sijapona. Umepungukiwa na imani. Amen. Lazima ujue imani, imani huponya, imani huokoa, imani hujibu maombi. Umenielewa eh? Yes. Imani yako ni ya muhimu sana. Ndio maana Yesu akasemaje, mnapoomba aminini mmepokea. Yaani maana yake ni kwamba sawa sijapokea, lakini tayari napaswa kuamini nimefanyeje? Nimepokea. Ndipo nitakapopokea. Wengi wamepigwa hapa. Na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani haiji kwa sababu wewe ni bouncer au kwa sababu una confidence. No, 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 no. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa lazima uwe umejaa neno la Mungu ndani yako. Bila hivyo, rafiki yangu, huwezi kuwa na imani. Utatudanganya tu. Sema amina kama unanielewa. So kizuizi kingine ni imani, na hiyo ni namba 6. Namba 7, kuna baadhi ya vitu utaomba na hautapokea majibu kwa sababu vile vitu ni vizito. Ndio maana kuna kuomba bila kukoma. Yaani maana yake kitu kinakuwa kizito kiasi kwamba inahitaji muda. Sawa eh? Yes. Ndio maana kuna mtu ataombewa dakika 2, kuna mtu ataombewa dakika 30. Ni maombi pia, kumbuka. Why? Inategemea na ukubwa. Sasa ngoja nikwambie, kwenye kufunga hapa lazima ujue kama wewe sio mtu wa kufunga, kuna baadhi ya vitu hutavishinda. Yes. Mathayo 17:21, namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. So kuna vitu ukisali peke yake tu hutapokea. Kwa moja ya kizuizi ni kukataa kufunga.
Na madonda ya tumbo na nini. Yote hiyo ni mitego ya shetani. Siku kija kuamua tu kusema sina madonda ya tumbo nafunga, ndo utamshangaa Mungu. Na hayo madonda hutayaona tena. Haleluya. Kwa hiyo lazima tutambue hiki kitu. Mimi najaribu kukwambia kiufupi kwa sababu haya ni masomo marefu sana kiukweli. Yaani hilo kufunga tu, ukienda YouTube nimeandaa sijui video ngapi. Nenda kasikilize hilo somo. Itakusaidia. Okay? Kwa hiyo lazima tujifunze, tujue kwamba kuna vitu hatutashinda, kuna majibu hatutapokea kwa Mungu kama hatujafunga. Na faida ya kufunga pia nitakuja kukufundisha njia ambazo Mungu huwa anasema. Usipofunga kuna muda Mungu atakujibu afu hutajua hata kama amekujibu. Yaani utakuwa unapishana na majibu kwa sababu mwili unakuwa unakutawala. Ukifunga roho yako inakuwa inatawala, maana yake inakuwa sensitive. Namba 8 ni kudharau maarifa ya kimungu. Kuna watu kabisa akisikia tu mafundisho fulani anafikiri umeyabumba. Hawa ni watu ambao unaweza ukafikiri wamelogwa kichwani, lakini ni ufahamu umekamatwa. Yeye akisikiliza mafundisho tu kama haya anasema uongo, uongo. Mfano kuna mtumishi mmoja nilishare shuhuda moja kwenye group, alafu akaweka tu emoji anacheka. Unaelewa? Yaani anafikiri kwamba ni kubumba, ni uongo. Lakini ambao walikuwepo kwenye maombi huyo mtu alimsikia, si ndio? Na alifunguliwa. Sasa lazima ujue, ukidharau mafundisho tena ya kiroho utaangamizwa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa, maombi hayawezi kuwa na matokeo. Hakuna ambaye anaweza kuomba bila maarifa akapokea. Hakuna ambaye anaweza akatoa sadaka bila maarifa akapokea. Hakuna ambaye anaweza kufunga bila maarifa akapokea. Mfano, mtu anafunga alafu hali anakaa anaangalia tamthilia, anaangalia bongo movie mpaka jioni. Mara kagombana na mtu kafanya, huyu si anashinda njaa, hana haya maarifa anayosema. Mtu anaomba kama ambavyo nimetoka kuelezea kule kwa tamaa zake, hawezi kupokea. Kwa mafundisho ya kiroho ni ya muhimu. Ukiyadharau automatic hutakuwa na akili za kujua napaswa kuombaje. Sisi tunaelewana? Na ukishindwa kuelewa hicho, maana yake nini? Huwezi ukapata majibu. Namba 9 ni kukosa ushirika na Roho Mtakatifu. Hiki ni kizuizi kikubwa. Warumi 8:26 inazungumza kwa habari ipi? Sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu tusaidia. Lazima ujue kitu kimoja, Roho Mtakatifu ndo anafanya process nzima ya maombi ya kujua unapaswa uombee hiki, uombee hiki, uombee hiki. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kuomba katika Roho, maana yake kunena kwa Roho, kunena kwa lugha. Umenielewa? Unampa nafasi Roho Mtakatifu aseme yeye kwa lugha ya mbinguni. Lakini pia ushirika maana yake ni kuwa karibu. Lazima ufike sehemu Roho Mtakatifu anakuonya, anakuambia acha, fanya hiki, acha, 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 acha. Hapo ndipo utaona unainuka. Usipofanya hivyo utajikuta unachelewa sana. Haleluya. Hii naomba ikusaidie ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo mwalimu wetu, maanake atatufundisha vitu vya kufanya, vitu vya kutokufanya. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu, maombi pia yanakuwaga mazito, unatumia nguvu sana kuomba. Amen. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo kila mtu anapaswa alijue. Najaribu kusummarize ili video isije kawa ndefu sana. Lakini nyingine ni kwamba kizuizi kingine cha kutojibiwa maombi ni pale ambapo wewe unakuwa hauko tayari kusaidia wengine. Kama ambavyo unasaidia wengine, ndivyo ambavyo Mungu ni rahisi kusaidia wengine. Kama ambavyo hauko tayari kusaidia wengine, utakuta pia ndo iko hivyo pia. Kwa hiyo lazima tujue hiki kitu na kitatusaidia sana. Nadhani hizi point 10 zitakuwa zimekusaidia kuelewa na zitakuwa zimekusaidia kujua unapaswa kufanya nini. Point ya kwanza, kizuizi cha kwanza ni uhaba wa neno la Mungu.
Cha pili ni kukosa uhalali wa Mungu kwenye maisha yetu, kupitia maagano, vitu, waganga, dhambi etc. Namba tatu, haupaswi kuchoka kuomba, Luka 18:1. Namba nne ni kutoa sadaka. Kuna watu hawawezi kutoa sadaka. Lakini namba tano, kizuizi kingine ni kuomba vibaya. Kizuizi kingine ni kukosa imani. Kizuizi kingine ni kutokufunga. Kizuizi kingine ni kudharau maarifa ya kimungu. Lakini kingine ni kukosa ushirika na Roho Mtakatifu, na mwisho ni kutokusaidia wengine. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya points ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuelewa hili somo. Mungu akubariki sana, nikutakia siku njema.